Mimi kwanza nionyeshe masikitiko yangu kwa mkoa wa Arusha. Kuna timu zinataka kuja kuutumia uwanja wa Arusha wa Sheikh Amri Abeid. Tutaka tuwaonye. Tafikia sehemu na sisi tutakuwa tunaangalia aina ya timu za kuja kucheza hapa Sheikh Amri Abeid. Hamwezi kuja mkatutia aibu. Mnakuja tu mnafungwa 7. Hapana. Huu sio mduara huu. Huu sio mdumange huu. Huu ni mpira wa miguu. Lakini pia niwaambie wenzangu hawa upande wa pili, watoto wa kambo, hiki sio kipimo kizuri. Kipimo cha kumfunga mtu 7 alafu unakwenda kwenye game ya kimataifa. Najua wana timu nzuri, lakini wasijivunie kipimo hiki. Hiki sio kipimo. Mimi ningeomba tu kama muda utaruhusu na kama TFF itaruhusu, iombe mechi ya kirafiki na Yanga ili wajipime kabla ya kukutana na Wanigeria. Na sisi Yanga viongozi wako makini, tutaangalia. Wakiwa serious waje waombe game ya kirafiki na Yanga, tutawapa timu A, kina Sapong, kina TK Master, tutawapa tucheze nao wajipime kwetu. Maana wamekuja kujipima kwenye mechi ile ya kwetu ya ligi, walijua walishafungwa na hata mashabiki wakaanza kuondoka wakiwa wanajua wamefungwa. Sasa kipimo sahihi cha Simba ni Yanga. Ndio maana nasema hata katika uumbaji Mungu alianza kumuumba Adam, afa akamtoa Eva kwenye mbavu zake. Na hata ukiangalia Yanga ndio timu ya kwanza. Sisemi Simba ni Hawa na Yanga ni Adam, nimesema tu ilianza Yanga ikaja Simba. Sasa kama Simba imetoka kwenye ubavu wa Yanga ni wao watakavyosema, lakini nataka niwaambie kipimo cha Simba kuelekea kwenye michuano ya kimataifa inabidi itengeneze mechi nzuri za kirafiki, na hata kama za ligi kuu basi wajipime na Azam. Kama Simba amefungwa na Prison, tuwape kipimo gani? Wakati Prison ndio kama EF, ndio kama AFC, na bado Prison wakamfunga Simba. Ndio maana nasema kipimo pekee sasa waje wajaribu kwa Yanga, wajaribu kwa Azam, na wajaribu hata kwa Namungo, wako vizuri. Wakipata mechi za aina hii nadhani itakuwa ni kipimo kizuri cha wao kwenda kwenye mechi ya kimataifa. Otherwise mimi nawatakia kila lenye heri. Najua Simba itatuwakilisha vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na najua sisi tuko nyuma yao. Tutaendelea kutoa hamasa kwa wananchi, tuungane pamoja, tuisaidie, tuishabikie, na hata wakitaka msaada GSM yuko vizuri, anaweza akaongeza, maana kuna hela ya urithi na kuna hela ya mtu mwenyewe, kuna hela ya mirathi na kuna hela ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza tukaona namna ya kuwasaidia. Hata wakimtaka Mukoko waende naye kwenye michuano hii ya kimataifa, wakimtaka TK Master, wakimtaka Faisal, ni swala la kuzungumza tu. Mbona zamani kipindi cha Aden Rage walitoa wachezaji huku wakaenda huku wakaenda wakacheza, afu wakirudi wanarudi kwenye timu zao tu. Hii ndio solidarity.
Huyo ni Jerry Muro ambaye alikuwa ama alishawahi kuwa msemaji wa Yanga ya Dar es Salaam kwa kipindi kilichopita. Anazungumza ofisa habari ambaye kwa kiasi kikubwa pia alitikisa sana na watu wanamkumbuka kwa maneno yake ya shombo aliyazungumza hapo ni machache tu, akieleza kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu kwamba wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, ndio wawakilishi wa klabu bingwa barani Afrika kutoka nchini Tanzania, lakini pia Namungo akituwakilisha kwenye michuano hiyo hiyo kwenye kombe la shirikisho. Na Simba wanaelekea kwenye michuano hiyo wakiwa wanamfahamu tayari mpinzani wao kwa maana Plateau United. Wanaenda kukutana naye pale Nigeria katika mchezo wa kwanza ambako wanasafiri wakitokea mkoani Arusha ambako wamalizana na Coastal Union kwa kuwafunga bao 7 kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo kwa siku hizi mbili watakuwa mkoani Arusha wakiendelea kufanya maandalizi kabla hawajasafiri tarehe 24 kuelekea Nigeria pale ambako atacheza kwenye ile New Jos kwenye uwanja huo stadium, ambako atakuwa na pambano hilo la kimataifa la kwanza ama la awali kabisa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wataweza kutuwakilisha kama taifa kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Nimependa alichokizungumza Jerry kwamba imani yake kubwa ni kwamba Simba itatuwakilisha vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini kubwa zaidi akiendelea kueleza kuhusiana na matumaini yao makubwa kwa maana kama nchi, imani yao kubwa na mengine ambayo ameyazungumza, na anaeleza vipimo ambavyo Simba litakuwa kuvipitia kabla hajaelekea kwenye michuano ya kimataifa na mengine mbali mbali. Simba anaelekea kwenye michuano hii ya kimataifa wakati huu ambao wametoka kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union kwa kuwafunga goli 7, lakini wakiwa na wachezaji wao wote ambao kwa kiasi kikubwa, na nilizungumza na kocha Sven Vandenbroeck kwenye mahojiano maalum mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Coastal Union. Anaeleza kwamba wachezaji wote kwa maana ya wale ambao wanahitajika na waliopo kwenye kikosi chao Wako fit, wako vizuri na hakuna mwenye tatizo lolote, na wote watapatikana kwenye mchezo huo kasoro Charles Ilanfya ambaye yeye alibakia Dar es Salaam, lakini wachezaji wengine wote wapo na wameambatana na team. Meddie Kagere anatarajia kuweza kutua nchini mkoani Arusha katika kuungana na wenzake kuelekea na mazoezi, lakini pia Luis Jose Miquissone tayari yeye inadaiwa kwamba ameshakwisha kuungana na wenzake, kwa hiyo watasafiri kwa pamoja tarehe 24 kwenda kucheza mchezo huo siku ya Ijumaa, itakuwa tarehe 27 nadhani, ambako utachezwa mchezo huo pale New Jos Nigeria dhidi ya Plateau United. Baada ya hapo siku kadhaa mbele watakuja kucheza mchezo wa marudiano hapa nyumbani Tanzania kunako uwanja Benjamin Mkapa, na maandalizi na inategemea na kile ambacho watakuwa wamekipata huko walikokwenda. Lakini matumaini makubwa ya Watanzania wengi na mashabiki wa Simba ni kuona timu yao ikifanya vizuri, na mara baada ya kushinda goli 7 dhidi ya Coastal Union, wamekuwa na imani kubwa sana mashabiki kila mahala wanapopita, wamekuwa na imani kubwa ya kuamini kwamba wanaenda kufanya tena vizuri kwenye michuano hiyo huko wanakoelekea. Wakati nikizungumza pia na alikuwa anazungumza na Bas Ali ambaye naye alinieleza kwa uchache kuhusiana na maandalizi, lakini nini ambacho wao kama Simba wapo tayari kwenda kukifanya kwa maana kwenye michezo hiyo na matarajio yao makubwa hasa ni nini. Nilizungumza naye siku moja, ilikuwa ni siku moja kabla ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union, akieleza maandalizi yao kuelekea michuano ya kimataifa, lakini pia hata jezi mpya na mengine mbalimbali aliyezungumza moja kwa moja kwenye kauli yake ya jumla ambaye alizungumza wakati anaweka mambo sawa kuhusiana na namna ambavyo wanaelekea kwenye mchezo huo, imani yao kubwa ni nini. Na mchezo wa Coastal ulitawaliwa sana na wachezaji waliopangwa, kwa maana kocha ambaye aliweza kupanga, licha ya kwamba kipindi cha pili mchezo kama ulipooza. Kambani anaingia mara tatu, John Raphael Bocco mara mbili anaingia Chama, mara moja Hassan Dilunga, pamoja na Bernard Morrison ambaye alitoa assist pamoja na kuweza kufunga bao. Alikuwa kwenye kiwango kizuri sana BM3. Unadhani ndio kurejea kwake mara baada ya kukosekana michezo mitatu na kwenye michuano ya kimataifa, unadhani atakuwa na msaada kiasi gani? Umemsikia kauli ya Jerry Muro hapo, mkuu wa wilaya sasa Arumeru, ambaye alikuwa ni msemaji wa Yanga ya Dar es Salaam, Young Africans, timu ya wananchi yenyewe wakati huo wakijiita wa kimataifa. Yeye alishai kuwasemea na kusema mengi sana kipindi hicho, akipingana sana na Haji Sunday Manara. Sasa amebaki mwenyewe, ndivyo ambavyo inafanya kama kuonekana. Sasa unaweza kanieleza kwenye maoni yako hapo kipi ambacho unafikiri kitatokea na unadhani Simba anapata matokeo aina gani kwenye michuano ya kimataifa ambako anatokesha kwenye klabu bingwa barani Afrika. Hii ni mara baada pia kutoa ubingwa hapa nyumbani Tanzania. Hawa ni mabingwa watetezi. Mtazamo wako ni upi? Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat, kisha hapo tutakutana kupeana updates zingine tofauti tofauti.